Kawaida inatarajiwa kuwa watu wanatakiwa wawe nadhifu, hasa watu maarufu na watu wenye majina makubwa katika jamii. Wanapendeza wakiwa nadhifu, hasa kimwili, wanaonekana ni wenye kupendeza na kujipenda. Lakini hatua ya mtu kuwa nadhifu inaanzia kwenye kuoga ama kuosha mwili wake vizuri kabla ya kufikiria manukato, kujipaka mafuta mazuri ya kunukia, kuchana nywele zake vizuri au kusuka, kuvaa viatu au mavazi. Lakini si wote maarufu ambao ni nadhifu na wanapenda kuoga au kuosha miili yao. Wako wengine ambao kuoga kwao ni hadithi kabisa au jambo ambalo sio la maana na halina umuhimu wowote. Wanaweza kuonekana nadhifu kwa macho kutokana na mavazi walioyavaa au mitindo yao ya nywele, lakini wasiwe nadhifu wa mwili, wakawa na harufu isiyoendana na unadhifu wao wa nje kabisa. Naam, kuna watu wengine ambao ni maarufu na hawaamini kabisa katika kuoga. Miongoni mwao kuna jamaa anaitwa BradPitt. Ni mwigizaji na mtayarishaji maarufu wa filamu duniani kutoka nchini Marekani. Anamiliki kampuni kubwa ya utengenezaji wa filamu ya Plan B Entertainment. Huyo haamini katika kuoga. Kuna Mila Kunis. Huyu wale wanaofuatilia filamu za Kimarekani ni mwigizaji na mtayarishaji. Uigizaji wake kwenye Black Swan ulimfanya kupata jina kubwa zaidi duniani. Na kwenye filamu ya The Book of Eli alitumia jina la Solara Bass. Ni Mila Kunis. Huyo naye haamini katika kuoga. Kuna AshtonKutcher. Huyu ni mwigizaji na mwanamitindo, pia ni mtayarishaji wa filamu na mjasiriamali aliyewekeza kwenye makampuni zaidi ya 60 duniani. Miongoni mwa kampuni zenye hisa zake ni pamoja na Skype, Foursquare na mengine mengi. Tamthilia zake zilibamba zaidi miaka ya 70 mpaka mwaka 98, 2006. Huyo naye ni mtu ambaye haamini sana katika kuoga. Mtu mwingine maarufu ambaye haamini katika kuoga ni RobertPattinson. Huyu ni mwigizaji Mwingereza, naye haamini kabisa katika kuoga. NayaRivera ni mwigizaji wa Marekani, ni mwimbaji na mwanamitindo, ni mwanadada huyu, lakini ni miongoni mwa mtu ambaye haamini sana katika kuoga. Ni mrembo kweli kweli na ni mwigizaji, ni mmoja kati ya mwigizaji mwenye mvuto na muonekano mzuri, lakini si mpenda kuoga kama ambavyo ungefikiria. Naam, hao ni baadhi ya watu maarufu ambao hawaamini katika kuoga. Lakini sasa kuna huyu raia wa Iran, Amouhaji, aliyekataa kuoga kwa kutumia sabuni na maji kwa zaidi ya nusu karne, akihofia ingemfanya kuwa mgonjwa. Amefariki dunia. Raia huyu wa Iran aliepuka majaribio ya hapo awali ya wanakijiji kutaka kumuogesha, lakini inadaiwa Haji alikubali shinikizo na kuoga miezi michache iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA la Iran, linasema aliugua muda mfupi baadaye na kufariki siku ya Jumapili. Na kuna baadhi ya watu hapa wametoa maoni yao. Kuna huyu Ramsey anasema wangemwacha tu jamani. Haya sasa, historia ya marehemu imeisha na ni fupi mno. Justin anasema apumzike kwa amani mwamba huyo. Cholo anasema RIP chafu tatu. Kuna Gisele hapa anauliza, what do you think about Russia and Ukraine? Mwingine hapa amesema umeondoka mwamba, tutakuenzi kwa vitendo. Naamini kuna mwanamke atakuwa kamshawishi mwamba aoge. Naam, ni habari hiyo inayosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu jamaa Alikataa kuoga kwa nusu karne. Hatimaye safari yake ya duniani ameimaliza. TOTV tunawapa pole wafiwa wote, familia na wale wote walioguswa na kifo cha huyu jamaa aliyekataa kuoga kwa nusu karne. Endelea kufuatilia TOTV. Mimi ni Salome Mlai.
Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, Area B, karibu na soko la Bonanza au njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.